Barabara kabisa, ni siku ya Jumatatu na hivi leo basi umewadia ule wakati wa kupata habari za michezo. Nampisha Sunday Shomari kutuarifu yaliyomo katika viwanja vya michezo.
Na katika kona ya michezo tunaanza na kombe la mataifa ya Africa AFCON, ambapo sasa wanasoka wanaweza kuchezea vilabu vyao hadi Januari 3 kabla ya kuondoka kuelekea kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Africa, limesema shirikisho la soka barani humo CAF. Sheria za FIFA zinasema vilabu vinapaswa kuwaachia wachezaji ifikapo tarehe 27 Desemba kwa ajili ya michuano hiyo itakayoanza Januari 9. Lakini barua kutoka FIFA katika jukwaa la ligi za dunia ilisema CAF imekubali kuwa wachezaji wanaweza kujitokeza katika michezo rasmi ya vilabu vyao hadi Januari 3. Uamuzi huu unachukuliwa kwa nia njema na mshikamano, ilisema FIFA. Na kwingineko katika ligi ya Uingereza, mchanganyiko wa kesi za COVID na majeraha ya wachezaji katika kikosi cha Wolverhampton Wanderers kimelazimisha timu hiyo kuahirisha mechi yao ya ligi kuu dhidi ya Arsenal kwenye uwanja Emirates siku ya Jumanne. Jumla ya michezo 15 katika ligi ya Uingereza sasa imeahirishwa mwezi Desemba pekee. Wakati huo huo, mshambuliaji wa Manchester United Anthony Martial ameiambia klabu hiyo kuwa anataka kuondoka Old Trafford. Meneja wa muda wa United Ralf Rangnick alisema kuwa Mfaransa huyo aliomba kuondoka, lakini akathibitisha kuwa klabu hiyo bado haijapokea ofa yoyote. Martial alijiunga na United akitokea Monaco mwaka 2015 na amefunga mabao 79 katika mechi 268, lakini bado hajacheza katika mechi yoyote tangu Rangnick alipochukua mikoba ya kuongoza benchi la ufundi la timu hiyo. Na kwingineko, timu ya Barcelona wamekubali mkataba wa kumsajili forward wa Hispania Ferran Torres kutoka kwa mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza Manchester City kwa ada ya euro milioni 55, vyombo vya habari kadhaa vya Uingereza viliripoti. Sky Sports na BBC zimeripoti kuwa Barcelona wamelipa City euro milioni 10 kama nyongeza kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Hispania mwenye umri wa miaka 21. Mkataba huo unakuja licha ya matatizo makubwa ya kifedha katika klabu hiyo. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.